Alright. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, hizi ni jioni za pasi unganishi, fasihi simulizi na nahau wezeshi. Kaa vizuri na sisi viwa vijeshi hapa Millard Ayo, pale Frida Amani na Video Vidox in the house baby.
Hiyo ni HKL kipindi cha shule.
History Kiswahili language fulani hivi.
Hatari, naona ameenda nayo na nasina fasaha. Si mchezo.
Sina fasaha.
Ah. Ndio.
Right now ni time ya the one and only Video Vidox kwa ajili ya page number 1 ni Entertainment Reports kutoka viwandani ndani ndani.
Na.
Yeah. Kama kawa.
Mzeya kama dawa.
Bana, unyama ni mwingi.
Mhm.
Yes sir.
Ni Jumatatu, waliohangaika na weekend wamehangaika nayo, walioenjoy na weekend wameenjoy, na waliopumzika walipumzika vizuri, wamerejea kwenye mihangaiko.
Yeah.
Inawezekana huko Tanga unaangalia mpira wa Yanga, lakini ukitoka hilo jua limekupiga ngozi imechoka. Tuna mchongo kukwambia.
Yeah.
Superstar wa kike Bongo Flevani, kwenye Bongo Movie I mean, Irene Uwoya ametuonyesha namna ambavyo anaitunza ngozi yake kwa kuogea maziwa na asali.
Yeah.
Okay.
Mm.
Miaka miwili nyuma aliwahi kuongea hicho kitu kwamba anaogea maziwa na asali, tukabisha sana. Tena alisema anaogea maziwa, tukasema unaogea wapi wewe, unatupanga.
Hivi unajua, yani ni parefu. Kikawaida maziwa labda tuseme lita moja kama 4,000.
Lita moja ni shilingi ngapi unajua? 3,000 na kitu eh?
Ni 4,500 au?
Amefika huko
Kwenye pakti, lakini kwenye hii ya kawaida labda ukinunua lita moja ya mtaani na kwa 3,000 labda, si ndio?
ya kienyeji eh.
Sasa pata picha mpaka yajaze beseni la kuogea. Afu, kwa sababu inabidi binadamu uoge kila siku ujue. Labda kama anaoga moja mara mwezi yani.
Yeah. Ila kwa ngozi ya Irene Uwoya ilivyo nzuri.
Inaonyesha kweli anaogea maziwa eh?
Kama ni anatumia maziwa ina deserve.
Okay.
Ana ngozi nzuri sana, ndo star ambaye anatoka ametoka mpaka leo ngozi yake unamwona anawaka.
Nice.
Yaani hana rangi mbili ukiangalia vidole vya kucha na ukimwangalia na kawaida.
Mm.
Siku jana akiwa Zanzibar bana, ameshare na sisi video akaeka yuko kwenye ni jacuzzi lile, si ndio eh?
Mm.
Anaweka glasi za maziwa mule.
Irene.
Alafu akamaliza akaeka na asali. Sasa shida ni zile tambo zake. Hebu msikie.
Irene.
Hakikisha unatengeneza mwili wako na maziwa na asali. Jamani, mwili unatengenezwa na maziwa na asali. Kwa mimi hapa tayari nishatia maziwa, naendelea kuyaongeza, okay? Maziwa na asali. Sawa. Huku unakaa kwa muda kidogo kwenye maji, sawa eh? Ukishaweka maziwa yako unachukua muda kukaa kwenye maji ili ngozi ipate yale maziwa ilainike, sawa sawa. Alafu unachukua asali. Asali bwana inatengeneza ngozi, usikudanganye mtu. Sawa, eh? Kama ulikuwa hujui, unachukua asali unapaka. Okay? Unapaka mwilini kutengeneza ngozi. Jamani, karibuni Zanzibar. Zanzibar sio pa kuja kipindi cha Idi. Zanzibar unakuja kama hivi kwa ajili ya kutengeneza ngozi, okay?
Imagine kaenda Zanzibar kutengeneza ngozi kwa kuogea.
Kwa masera. Kuna mtu ameandika kwenye comment, kaandika, yani ukitoka hapo paka unga wa ngano tayari andazi.
Niliona wengi kwenye comment pia.
Kia Mungu.
Kuna mwingine alimwambia wewe dada, Mungu anakuona, maziwa mtaani kwetu mpaka 3,500 ujue.
Mwenzangu.
Na mwingine akasema ukitoka hapo ndo huyo akasema hivyo, lakini mwingine akasema kuna watu wanalia ugali hayo maziwa kweli, pata hela ujue matumizi sahihi ya vitu kama hivi.
Hatari.
Kuna muda wakati una maziwa unapikia chai mwenzako anaogea.
Of course.
Irene sio mtu wa kwanza kuogea maziwa na asali.
Mm.
Ukifuatilia kwenye historia, miaka kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, miaka nyuma huko, mfano malkia wa Misri, namzungumzia Cleopatra, lakini pia Queen of Sheba, walishatumia hivi vitu.
Mm.
Hata ukisoma sasa hivi utakuta tena malkia wa Misri, Cleopatra, yeye alikuwa akitumia maziwa ya punda yaliyoganda, yaani maziwa mgando lakini ni ya punda kwenye kuogea.
Mm. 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 Hatari.
Umeelewa? Kwa huyo Irene akiwa anatumia hivyo na ana faida zake.
Mm.
Sasa tunaye Dr. Isaac.
Mm.
Sisi tunahisi tukinywa maziwa tunapata faida.
Yeah.
Wenzetu wamevuka viwango, wanayaogea.
Wanaogea. Mm.
Yaani hiyo inaitwa nje ndani.
Ni kweli historia inasema kwamba zamani sana, enzi za mambo ya Queen of Sheba na nani, walikuwa wanaogea maziwa pamoja na nini na asali, na imeandikwa sehemu nyingi kwamba ina faida.
Ndio.
Ukiogea maziwa na asali kuna faida kwa sababu moja. Asali kwanza, asali ina viua bakteria, tunasema antibacterial, lakini pia ina kitu kinaitwa antioxidant pamoja na antifungal. Kwa hiyo ina uwezo asali, ndio maana hata mtu akiwa kwa mfano na kidonda au nini, mara nyingine unakuta sehemu nyingine wanatibu kwa kutumia asali, kwa sababu ina uwezo wa kuua wadudu, yani vile viini vile vinavyosababisha maradhi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mtu ambaye labda anaogea, maanake ni kwamba kama ana changamoto za ngozi ambazo zinatokana na bakteria labda au fungus, maanake inaweza kusaidia kuziondoa hizo changamoto. Lakini pia maziwa yana antioxidants pia, ambayo antioxidants na yenyewe nayo pia inasaidia sana kwenye kuua viini vya maradhi na kusaidia kama kuna vidonda viweze kupona haraka. Kwa kifupi ni kwamba kuna faida. Ndio labda niweke kwa njia rahisi sana. Ukiweza kuogea maziwa sawa, ukiweza kuogea maziwa na asali sawa, sababu inasaidia kufanya ngozi yako iwe na afya njema zaidi.
Okay, na inakuwa na kipimo chake, labda kusema labda kuoga natakiwa nitumie labda lita 3 ama ninaweza tu nikachanganya na maji kawaida.
Sasa hapo kwenye kipimo kwa kweli sijui, lakini tunachojua tu ni kwamba maziwa yana faida na asali pia ina faida kwenye ngozi.
Kwenye kunywa na kuogea, ipi ni rahisi zaidi kwenye kusaidia ngozi kukua sawa?
Kwenye ukiogea maana yake unapakia nje, which is okay, hiyo haina shida, ni saa tu na unapopaka dawa unapofanya nini ambao unapaka kwenye ngozi, na maana hiyo inafika haraka zaidi.
Okay, na ukioga unaweza ukajisuuza na maji ama ukimaliza yale yale maziwa unaondoka nayo hivyo hivyo, unaenda kupaka mafuta, unavaa nguo.
Sasa kusema kweli details sijui, yani huko kwa ndani sijui, yani mimi elimu yangu na ufahamu wangu umeishia hapo. Kama unatakiwa ujimwagie maji tena baada ya hapo vinginevyo, sasa hapo kusema kweli sijui.
Una ushauri gani daktari? Tunafahamu kwamba umeelezea faida zake, lakini ushauri kwa mtu tu ambaye naye anaweza akaona jambo kama hili na akatamani kuifanya.
Kama unadhani unaweza uka afford, kwa sababu of course hivi vitu ni gharama. Kama unaweza uka afford then ogea maziwa, ogea asali, na tayari nishasema faida zake. Na hata ukisoma vitabu vya zamani utakuta sijui kina Queen of Sheba, sijui kina nani walikuwa wanaogea.
Mmemsikia daktari?
Tumemsikia. Kwa kumbe kuna faida.
Na mmemsikia alivyomuuliza, tunaoga afu tukitoka tunajisuuza ama tunapaka mafuta tunaenda.
Inaendaje?
Kuna haja ya kumuita Irene mwenyewe eh?
Atembie.
Kwa sababu Irene mimi kanichanganya. Kanichanganya sana na yale maziwa anavyomimina kwenye maji anaogea.
Yeah.
Kati da.
Maziwa mimi mwenyewe amenichanganya, lakini asali tunafanyaga nini hizi? Tuna scrub nazo sana. Lakini kwenye maziwa kidogo ni extra mile, especially kwenye kuogea. Nitaanza kunawia maziwa usoni, nione namna.
Yaani kuna namna fulani ambavyo ushazoea maziwa ni sehemu ya kukamilisha mlo.
Tena ukinywa na maziwa unaonekana familia bora.
Maziwa ni kwa ajili ya afya. Kwa sababu wanashauri pia kuna glasi, kuna limits unatakiwa unywe kwa muda fulani.
Yaani na ni kwa ajili ya afya. Yeah.
Yaani sasa na leo uanze kuambiwe uanze kuwa unaogea wali. Yaani unageuzaje msosi kwanza kuwa sabuni?
So ya kuogea wali mbaya sana.
Hatari hiyo.
Kwa sababu hata yeye maziwa yenyewe, mimi maziwa nishazoea kunywa. Yaani kisaikolojia haijakaa sawa niweke kwenye glasi niende kwenye sinki bafuni.
Alafu ufikirie ninawe uso, I say pazito sana.
Afu sasa unasema kuogea, yani umezoea umesema kunywa.
Pazito.
Kuna kipindi unawekwa maziwa ni maji lita 1, maziwa nusu.
Yeah.
Mnaikunywa familia na mnaenjoy, mnasikia.
Hatari.
Mradi mpate ile testi tu.
Yeah.
Hiyo noma sana.
Ila kuna mtu anayeogea.
Mi box moja la Asas naweza nikakaa nao kwa sababu mimi nakunywa, huwa natumia chai, nakunywa sana, napenda sana chai, kahawa nini.
Yeah.
Kwa hiyo box moja la Asas ile naweza nikakaa hata wiki.
Ambapo ni lita 1.
Ukawa unalinywa.
Hivyo umeziona hizo glasi za ile inavyochanganya kwenye maji?
Nikawa nakunywa. Sasa ndo nakuja kwenye point kwamba maziwa yeye ameweka kwenye sink, kwenye nini, kwenye jacuzzi.
Kwenye jacuzzi.
Jacuzzi.
Hayo ni maziwa mengi kiasi gani unajua?
Imagine unapiga maziwa kwenye jacuzzi. Noma sana.
Ni mengi sana. Yani only people with money can do that. Ndio maana daktari kaishia hapo mwishoni kabisa, kama you can afford do it. Sasa hapo affording.
Sisi kama kijijini kule Meru huwaga wanauza maziwa kutoka Uko juu, uko kijijini juu.
Yeah.
Sura, Ngwandrua, sio ya Keri, Ndoombo, wanashusha mji.
Mm.
Sasa wale jamaa wanapitaga ile kombora alfajiri.
Mm.
Ile 10, 9,
Mm.
Ukichelewa imeisha.
11, unakuta wanakimbia na ile madumu wameweka hapa.
Mm. Babeki.
Mwanangu.
Mm.
Sasa nawaza yule mwamba anatoka zake Sura juu kule karibia na Mlima Meru.
Anakuletea ukaogee.
Anakuletea Tengeru, kufika unaenda nayo bafuni.
Lazima kumind.
Noma sana. Noma sana.
No.
Lakini nimeona wanasema kama una ngozi kavu kwenye Google, wanasema kama una ngozi kavu, maziwa yanaweza kawa njia nzuri sana ya kuihydrate ngozi yako na kuifanya katika, kuitengeneza katika namna nzuri ya kiafya.
Mm. Mm. Yeah. Nice. Mm.
Kwa sababu ina fats na proteins ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuipeleka ngozi yako kwenye namna nzuri zaidi ya uhalisia, ya uasili.
Okay.
Hajabishana sana Dr. Isaac.
Mm. Na hapo sasa mnanishaurije?
Wewe na ubaili wako.
Nitafute namna. Achana na ubaili bana.
Wewe
Okay, mafuta ya petroli bei gani sasa hivi lita moja?
2000 na kwa sababu ukiwa na 15,000 unapata lita 5. Ukiwa na 15,000 unapata lita 5 kwa sikosei.
2000 na kitu. Kwa nini unataka niongee petroli baba? Sijakuelewa ujue.
Yaani kwa kifupi maziwa yako juu kuliko petroli.
Akianguka.
Yaani maziwa yako juu kuliko petroli ukifuatilia haraka haraka.
Nini?
Lita moja ya petroli na lita moja ya maziwa.
Bado.
Bora uoge petroli mwanangu.
Yaani bado nawaza kuyabadilishia maziwa matumizi. Yaani kuyatoa jikoni pale, uende nayo bafuni.
Mi nataka nianze nao usoni, si nitatoboa.
Labda angalau usoni kidogo unaweza sasa hata nafunga macho ndio inauma kinoma noma.
Unanawa glasi moja.
Basi ninayo hata yani sio glasi moja, nusu glasi tu. Kwa sababu ile utakiwi yani sio kwamba unanawa na kwenye nywele. Si unakuja hapa, kwa hiyo ni kuyapitisha tu.
Mimi mwenyewe bado labda ya gande.
Mimi siwezi. Yaani nahisi nikifikiria kufanya hivyo nitakuwa nakumbuka picha ya mama yangu, kwa bahati mbaya umechemsha maziwa yakamwagika.
Yakamwagika.
Jinsi alivyokuwa anakuwakia, alafu nifikiria hayo maziwa
Halafu
Kuna mtu anayaoga.
naoga hapa na picha ngumu sana.
na hiyo maza, ujue hizo zilikuwa maza anaongea siku nzima.
We.
Yaani anaweza kawa hata hayo maziwa uliyamwaga asubuhi, lakini jioni tu upite hujavaa nguo.
Hatari.
Anakuambia unaona no, yani uzembe kila kitu.
Yaani
Maziwa unaharibu, unamwaga. Yaani anarudisha vitu vingi yani.
lazima.
Yeah, noma sana.
Wanasema pata hela ubadilishe matumizi ya vitu ambavyo unatumia kwa kawaida. Ndio maana yeye mwenzetu Jumatatu ya kutafuta fedha ni kwake ni mapumziko.
Mm.
Irene, wewe anakutafuta popote ulipo, shika simu yangu nakuhitaji, uende uka kabisa unatuinspire.
Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Irene kiukweli. Yaani mimi anani-inspire sana. Yaani tukicheza cheza nataka niwe wewe, sio tu kwa kama wewe.
Mimi bana, mimi Irene Uwoya, mimi nikiangalia caption zake nacheka sana.
Yeah, she's funny. Yeah.
Yeah, kwa sababu yani kuna saa tu yani kuna saa tu yani anaweza Jumatatu ndo mmeamka pale nyewe una mavitu kibao hapo ya weekend, ukiangalia a week ahead una mzigo mzito, anakuja tu anasema jamani, Jumatatu ni siku ya kupumzika.
Mm. Mm. Yaani
Hapo anaposti video yuko kwenye bonge moja la hoteli, anapiga zake breakfast, mayai, manini nini.
sijui anafanyaje haya mambo. Mm.
Sema.
Kwa siku moja nilimsikia mtoka karibu anasema Irene ana stress ana hela. Nikasema na zile video anazopost.
Amewahi kuwaga na stress sana hela.
Ni binadamu.
Yuko kama hajawahi kuwa nazo.
Bana, nimalize na ya Kitale. Kitale amefunga ndoa.
Oh, okay.
Ameoa mke wa pili. Kufunga ndoa sio issue, kuoa mke wa pili akiwa na mke wa kwanza.
Mambo hayo.
Ambaye mke wa kwanza alimuoa 2013. Kitale ukimwangalia na miaka 36 tu, bado mdogo. Yuko kwenye industry. Msichana ambaye amemuoa ni binti wa Tengeru. Lakini ni binti ambaye naye anafanya kazi ya uigizaji.
Mm.
Okay.
Kwa ina maana walikuwa wameanzia mambo haya yameanzia huko kwenye kazi.
Shemeji yangu Kitale, Tengeru ni home kabisa.
Mm.
Sasa amefunguka yeye mwenyewe sababu za kupelekea kwa nini ameoa mke wa pili. Mke wake aliruhusu kwa sababu mke wake ana watoto wawili. Yaani ilikuwaje? Kwa sababu mwingine anaona mpaka unaoa mke wa pili basi kuna vitu vingine, ama ni sunna ya Mtume kama ambavyo wanasema.
Kama kawaida, niambie kaka.
Poa. Sasa tumeona kwanza taarifa wewe kuoa, hongera sana.
Bana, shukrani, nashukuru.
Bibi ni mzaliwa wa Arusha eh? Arusha sehemu gani?
Kwa Arusha. Arusha pale kuna sehemu inaitwa Tengero, ni Tengero au sijui kitu kama hicho.
Baba, Tengeru babu.
Tengeru.
Tengeru.
Okay, ndoa ilifanyika huko, labda ungetueleza ilikuwaje?
Ilienda vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri unamfahamu Salome Safiuna Hamis Moshi.
Msanii wangu tokea 2016. Ameshiriki tamthilia yangu ile ya maneno ya kuambiwa. Ameshiriki na tamthilia yangu ya binadamu. Nikaona ni mtoto wa Kiislamu, ujanja ujanja huu mwingi hautakiwi. Nikaona ngoja niongeze mke bwana.
Okay, na haijakuletea shida we na mama na mke wako wa sasa hivi, mke wa kwanza I mean?
Shida lazima iwepo kwa wanawake, ingawaje ni sunna mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa mwanamke wa kwanza lazima shida iwepo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri.
Okay, alibariki ama ilibidi tu ufuate sunna ya Mtume?
Kwa kubariki kwa mwanamke yeyote, kwa mwanzo, hasa kwa umri wetu sisi, jitofautisha na wazee wetu miaka ya nyuma na miaka yetu inakuwa sio rahisi, lakini nashukuru jambo linaenda na mpaka tunapoenda tunaelekea pazuri.
Okay, mtakuja mkuu mkishote hapa hapa da ama yataendelea kuwa Arusha, kija ni kazi na kuondoka?
Hapana, iko Dar es Salaam.
Kwa mtaishi naye hapa hapa. Ni nyumba moja ama nyumba tofauti sasa kwa sababu ya kutokuwa
Nyumba tofauti, sio nyumba moja, nyumba tofauti.
Inawashtua wengi kumwona Kitale anaoa mke wa pili, afu kizingatia umri labda na aina ya maisha, unaweza kuona mbona kama amewahi sana, au sababu hizi zilikuwa ni zipi za kuoa haraka haraka mke wa pili?
Mimi na miaka 36. Kwa mujibu wa dini yetu 36 ndio utu uzima. Ujana 25 huo ndio ujana. Miaka ya ujana sio mingi. Tayari mimi mtu mzima, afu mazingira niliyolelewa tofautisha na mazingira ambayo ya watu wengine wanaonitazama kwa mtazamo huo waliolelewa wao. Mimi nimekulia kwenye misingi ya dini zaidi. Kwa hiyo maisha nilokuwa napitia nyuma ambayo wao walikuwa wanahisi yako sahihi kwao, ndio mimi nilikuwa siko sahihi. Ila hichi nilichokifanya ndio niko sahihi.
Ana mimi niko sahihi. Mahojiano ni marefu nimefanya naye.
Nice.
Nilimuuliza ataongeza mke mwingine baada ya huyu, kwa majibu yapo. Tukutane YouTube.
Nice. Mambo hayo.
Ogea maziwa, olewa mke wa pili.
Video ameambiwa kabisa kwamba bana, unajua bado ndo huyo mke mkubwa bado hatujaseto, bado ndo anaelekea elekea. Mwana kauliza, okay, kwa sasa hivi umemuoa vipi? Unakuja mnakaa naye nyumba moja? We!
Unakuta na mipango.
Anamajaribu video wewe.
Bwana, hiyo ni noma ndugu yangu.
Noma na nusu.
Basi sawa.
Sema noma, nimefurahi leo, nimeenjoy. Nimeenjoy.
Haina noma. Tutafute maziwa. Ndio naomba Frida hapa tafute maziwa aogee alafu olewe mke wa pili bado.
Tafute maziwa, tafute hela. Irene Uwoya kuna caption yake moja kama wiki moja iliyopita alikuwa anasema kuna mtu nilikuwa najuaga ni rafiki tu, leo kaniambia ni ndugu yangu kabisa.
Hapo kwenye
Tafuta hela huko.
Na anasema na nilikuwa sijui. Akasema da, tutafuteni hela jamani.
Nani hataki undugu na Bakhresa?
Huyu sister huyu.
Wewe hutaki undugu na Bakhresa?
Kwa Irene tumepata bana. Yaani kwa Irene tumepata.
Noma sana.
Noma.
Mi caption zake ananimalizaga sana. Anyway, in countdown ya Amplifier, special thanks kwa Video Vidox na entertainment reports za ndani ndani, viwandani humo ndani, page number 1.
Yes.
Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani, the one and only queen wa Amplifier.
Oh yeah.
Jiandae kwa ajili ya page number 2 up next.
No.